The Kenya Sugar Board is the one that
Akiwa mbele ya kamati ya bunge ya biashara, viwanda na vyama vya ushirika, kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la KEBS Esther Ngari alitakiwa aeleze msingi wa kisheria wa kamati iliyohusika katika uamuzi wa kubadilisha sukari iliyopigwa marufuku kuwa kemikali ya viwandani. Kamati hiyo inaongozwa na mamlaka ya KRA.
The whistleblower.
Sukari hiyo ambayo iliagizwa kutoka Zimbabwe na kampuni ya Miracle Investments mwaka wa 2028 ilitoweka katika bohari linalomilikiwa na kampuni ya pombe ya Vine Park Thika.
The consignment in the godown was sealed off by the enforcement arm of KRA, that is Intelligence and Strategic Operations. The consignment was under the custody of the Intelligence and Strategic Operations arm of KRA and the Vine Park.
Japo Ngari alifichua kuwa KEBS imenasa sukari inayoshukiwa kuwa yenye sumu, kamati ilitaka kubaini kama shirika hilo lilifanya uchambuzi na kuhakikisha kuwa sukari hiyo haifai kutumika.
This particular case, according to the presentation that we have received here, it is very clear that this sugar was condemned because of only one laxity, that it didn't have the dates of manufacture and the date of expiry.
Katika majibu yake, Ngari alisema kuwa mwanasheria mkuu aliishauri KRA ishughulikie utozaji ushuru wa sukari hiyo kabla ya kufikishwa Thika. Lakini wabunge hao walihoji kwa nini ushuru wa shehena hiyo haukutozwa ilipoingizwa katika mabohari ya KRA huko Mombasa.
Who failed in his or her duty for this consignment not to leave. That is why I'm saying this is just an initial meeting because we have questions for the owners of Vine Park. I have seen someone, Director called Mwangi or something, and many other players.
Mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Machakos, Joyce Kamene, amewanyoshea kidole cha lawama makundi yanayoendesha biashara haramu, akisema kuwa ndiyo yaliyochangia kusimamishwa kazi kwa aliyekuwa mkurugenzi wa KEBS Bernard Njiraini na maafisa wengine sita. Mbunge wa Kajiado Kusini Sakimba Parashina aliushtumu uamuzi wa kuwasimamisha kazi maafisa hao bila ya upelelezi wa kina. Ngari atarejea mbele ya kamati hiyo tarehe 20 mwezi huu. Muriel Adhiambo, K24, Nairobi.